Ijumaa tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa kwanza 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mtibwa ya hapa Simba hawatoki, ni huko Manungu katika mchezo wa NBC Premier League. Na habari nyingine nasema tamasha kunufaisha vijana. Ni tamasha gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Yakuba Bryson, mambo safi. Mbeya City yaipumulia Simba ni katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Burkina Faso versus Gabon, Cape Verde versus Morocco, habari kamili katika ukurasa wa 22. Hii ni michuano ile ya AFCON 2022. Gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu kuendelea leo, KMC kwa kabili Mbeya Kwanza, uwanja Sokoine. Ni uwanja ambao ulikuwa umetata maji kwelikweli kutokana na mvua katika mchezo wa Ruvu Shooting na Mbeya City uliomalizika kwa Mbeya City kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Leo tena utakuwa ukitumika dhidi ya timu hizo mbili KMC na Mbeya Kwanza. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Simba Sports Club yaifuata Mtibwa Sugar Manungu. Misri yaichapa Sudani 1-0 na kusonga mbele AFCON. Habari nyingine nasema Dr. Abasi yasema matamasha ya utamaduni ni fursa ya kukuza uchumi. Habari nyingine nasema tuzo za Grammy za rejea. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Polisi Tanzania Yanga kukipiga Sheikh Amri Abeid. Kasi asema kikosi cha Yanga chazidi kuimarika. Habari nyingine katika gazeti hili na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaendeleza tambo, yasema ina vikosi viwili moto tayari kuivaa Polisi jijini Arusha. Na Simba Sports Club wapo katika gazeti hili wakiwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kujiwinda na Mtibwa Sugar hapo siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa kwanza 2022. Mkude Kibu kuikosa sasa Mtibwa Sugar. Na habari nyingine nasema Madrid yajipanga kumsajili Haaland. Gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema Chiko ushindi aipa jeuri Yanga Sports Club. 2-0 kipigo ilichokipata Mbuni FC kutoka kwa Yanga katika mchezo wa kirafiki. Na habari nyingine nasema Mtibwa Sugar yatambia kikosi. Dodoma Kagera Sugar kazi ipo. Simba Sports Club bado yaigomea GSM ni katika udhamini wake ule wa NBC Premier League. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Chiko akoleza moto Yanga, atamba Polisi Tanzania yakubali yaishe. Habari nyingine nasema refa aitisha Simba Moro, refa aitisha Simba Moro. Na habari nyingine nasema ishu ya Chama ipo hivi, ipo namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema top 4 ya Man United, Man United versus West Ham United EPL Jumamosi hii. Na hadithi ya kuvutia ya Beka Mfalme ipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Ligi kuu leo Ijumaa ni Mbeya Kwanza versus KMC saa 10 kamili jioni. Na tumalizie basi na gazeti Championi Jumaa hili kipambwa na habari kubwa inayosema huyo Chiko kwa mipasi ni balaa. Kocha Yanga amkubali. Kiungo Simba asema jamaa anajua sana. Yanga wampigia simu muuaji wa Simba. Mchezo unaofuata ni Polisi versus Yanga Jumapili saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid huko Ndani ya jiji la Arusha. Pablo ambebesha zigo zito chama Simba Sports Club katika mchezo wa Mtibwa versus Simba Jumamosi saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Manungu Complex huko Turiani, Morogoro. Amtaka kuanza na Mtibwa Sugar kesho. Habari nyingine nasema Pablo awapiga stop master Simba kula chipsi zege. Kufuru ya GSM, Saido analipwa milioni 1 kila mechi. Saido analipwa milioni 1 kila mechi ya Yanga. Na habari nyingine nasema Cross Dongo ni Man United versus West Ham Jumamosi saa 12 kamili jioni, na mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Chelsea na Tottenham Jumapili saa 1:30 usiku. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa kwanza 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Ijumaa njema.